Nimekuja na matumaini Rufiji, nimekuja na fikra, nimekuja na fikra za kuijenga Rufiji, nimekuja na imani, nimekuja na njia ya ujenzi wa Rufiji mpya, nimekuja na imani ya kuijenga Rufiji. Ninawajengea imani katika mioyo yenu, watoto kwa wazee, vijana na kina mama. Nimedhamiria, nimebeba ndoto za waasisi wa Rufiji hii, nimebeba fikra za waasisi wa Rufiji hii, nimebeba ndoto za wazee, mawazo yao na imani yao waliotamani kuona yakitokea katika wilaya yetu hii ya Rufiji. Nimefarijika leo kuwaona, nimefarijika sana kuwaona watoto wana matumaini. Nimefarijika kuwaona watoto wana matumaini. Nimefarijika kuona kina mama wana imani. Nimefarijika kuona wazee wanaamini kwamba sasa Rufiji inawezekana. Tupige makofi mengi sana kwetu wananchi wa Rufiji. Ninawapenda sana, ninawapenda sana. Nimefarijika, nimefarijika kuona nyuso zenu ni nyuso za furaha. Nimefarijika sana vijana wenzangu, nimefarijika sana kuona kina mama, kuona wazee, kuona watoto sasa ndoto zao wanaamini zinakwenda kufika kule ambako walitamani ndoto hizo kufika. Ninafarijika sana, nimefurahi sana kuwaona mkiwa na furaha. Nataka niwathibitishie, nimefarijika kuona mioyo yenu ikiwa na furaha kabisa. Ninaamini haya yanayofanyika leo mlitamani kuyaona miaka mingi iliyopita. Nina imani hiyo, na mimi kama mbunge wenu nimewaahidi nitafanya kazi usiku na mchana katika kuleta maendeleo ya Rufiji yetu. Nimefarijika, nimefarijika sana kuwaona na kufurahi nami. Hakika moyo wangu uko Rufiji, moyo wangu uko nanyi. Nimedhamiria kubadilisha maisha ya wananchi wa Rufiji. Nimedhamiria kwa dhati ya moyo wangu, nimedhamiria kuleta mabadiliko makubwa kwa kila Mrufiji, watoto kwa wakubwa, vijana kwa wazee, akina mama. Nimetamani niingie kwenye mioyo yenu kubadilisha maisha yenu. Msingi wa mabadiliko haya tunaujenga kwenye fikra za vichwa vyetu. Tumedhamiria kuibadilisha Rufiji. Ndoto zenu, ndoto za waasisi wa Rufiji hii, ninawaahidi mimi nitakuwa Mrufiji wa mwisho kuleta usaliti kwa ajili ya Rufiji yetu hii. Nitakuwa wa mwisho kuleta usaliti kwa Rufiji. Nimedhamiria kuingia katika maisha yenu, kubadilisha maisha ya mtu mmoja mmoja, kubadilisha maisha ya vijana, kubadilisha maisha ya wazee, kubadilisha maisha ya kina mama. Na hili kwa pamoja tutaliweza na tutafanikiwa. Hili tutaliweza, hili tutafanikiwa. Tulipofikiri kwenda kuibadilisha Rufiji, tulifanya maamuzi magumu kwa ajili ya vijana wa taifa la leo. Tulifanya maamuzi magumu kwa ajili ya kina mama. Tulifanya maamuzi magumu kwa ajili ya vijana wetu. Tuliamua kufanya kazi kwa bidii ili mradi tuweze kubadilisha maisha ya vijana wetu. Tunatambua tulikotoka, tunatamani kwenda kwenye Rufiji ya kesho, Rufiji ya ndoto, Rufiji ambayo itastawi kwa maisha ya kujenga uchumi kwa kila Mrufiji, uchumi wa kina mama, uchumi wa vijana na uchumi wa wazee wetu. Ndugu zangu wa Rufiji, tulipoanza tulikuwa gizani, tukalazimika kufanya kazi kubwa ya kuijenga Rufiji. Ninatamani wale waliokuwepo nami 2015 wanajua vizuri kule tulikotoka tulikuwa na hali ngumu. Warufiji tulikuwa na maisha duni, tulitamani kuwa na maendeleo, na mimi niliwaahidi nitakwenda kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kubadilisha maisha yenu. Tupige makofi mengi sana kwa serikali ya rais wetu Dr. Samia kwa kazi kubwa ambayo tumesaidiana, mimi nikiwa mshauri wake wa karibu Mheshimiwa Rais katika eneo hili la TAMISEMI. Tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa wananchi wanyonge, wananchi wa kawaida kabisa ambao wanapatikana hapa Rufiji. Tumshangilie kwa makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Amefanya kazi kubwa, ameishi katika maisha yetu, ameingia katika mioyo yetu, ametembea na sisi katika kujenga Rufiji tunayotamani kuiona. Makofi hayatoshi, tumuongezee makofi mengi sana rais wetu mpaka nyuma kule. Mwenyekiti wa halmashauri amesema hapa, rais wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya Rufiji, sasa Rufiji tumekuwa halmashauri ya mji. Ameipandisha hadhi Rufiji na sasa Rufiji ni halmashauri ya mji. Haya hayakuwezekana wakati wote. Ndoto hizi walitamani waasisi wa wilaya hii ya Rufiji, walitamani wazee wetu, lakini haya yote yamewezekana chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia kwa kulifanikisha hili. Tunapozungumzia kuwa na mji, maana yake ni kwamba sasa Rufiji inakwenda kupata miradi mikubwa. Rufiji inakwenda kupata miradi mikubwa, na miradi hii nitaizungumza kwa uchache. Rufiji sasa kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya ya kuifanya Rufiji kuwa halmashauri ya mji, rais wetu Dr. Samia ameridhia tujenge jengo la kisasa litakalotumika kama mamlaka ya mji, halmashauri ya mji. Jengo hili ambalo linakwenda kujengwa hapa Ikwiriri litagharimu takriban bilioni 10. Tumpigie makofi rais wetu Dr. Samia. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mchengerwa? Nani kama madiwani wanaotokana na CCM? Jengo hili litakuwa ni jengo la ghorofa 3 linalokwenda kujengwa hapa tarafa ya Ikwiriri. Itakuwa na ofisi 50, itakuwa na ukumbi mkubwa, itakuwa na kumbi vile vile kumbi mbalimbali ndogo. Lakini mradi huo wa jengo la utawala la halmashauri ya mji itakwenda sambamba na ujenzi wa soko la kisasa kabisa litakaojengwa hapa Umwe. Tupige makofi mengi sana wananchi wa Rufiji. Tunakwenda kujenga soko la kimkakati ambalo litawafanya wananchi mbalimbali kutoka wilaya mbalimbali kuja Rufiji kufanya biashara. Soko hili litagharimu takriban bilioni 14. Nani kama Dr. Samia? Makofi hayatoshi. Nani kama Dr. Samia? Soko hili la kisasa litakalojengwa hapa Umwe litakuwa na maduka 122, itakuwa na vizimba 102, itakuwa na parking ya magari madogo 48, itakuwa na vibanda vya mamalishe zaidi ya 50, itakuwa na mabucha ya samaki, kutakuwa na mabucha ya nyama, kutakuwa na sehemu ya kushusha magari makubwa, yani malori. Picha hizo zinawaonyesha pale, mnaweza mkajionea hali itakavyokuwa. Rufiji oye! Kutakuwa na sehemu ya kushusha malori, takriban malori 30 yataweza kuingia na kushusha mizigo. Kutakuwa na maghala 6 ya kutunzia mizigo, maghala 6 ya kutunzia mizigo kama mnavyoona kwenye picha zile. Ujenzi huu wa soko la kisasa utaanza mwezi wa 11 mwaka huu. Tumpigie makofi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi hayatoshi. Lakini pia halmashauri ya mji itakwenda sambamba na ujenzi wa stendi ya kisasa kabisa.
Itakuwa na uwezo wa kupaki mabasi makubwa 76. Itakuwa na uwezo wa kupaki mabasi madogo 74. Stendi hii ya kisasa itakuwa na uwezo wa parking za bodaboda 200. Bodaboda 200 wataweza kupaki kwenye stendi hii. Kutakuwa na uwezo wa kupaki taksi 20. Kutakuwa na frame za maduka 200. Kutakuwa na hoteli yenye vyumba zaidi ya 25 kwenye stendi hii. Stendi hii ya kisasa itakuwa na klabu ya burudani. Klabu ya burudani hoye! Stendi hii ya kisasa itakuwa na supermarket ndani yake. Supermarket hoye! Supermarket hii itakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 70. Ndani yake kutajengwa hoteli na mgahawa wa kuwahudumia wananchi mbalimbali watakaokuwa wanapita njia katika stendi hii. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi hayatoshi mpaka kule mwisho, tupige makofi mengi kwa rais wetu Dr. Samia. Ndani ya stendi kutakuwa na majengo kwa ajili ya benki ya biashara. Nani kama Dr. Samia? Kutakuwa na gereji kwa ajili ya kuhudumia magari yatakayokuwa yameharibika ndani ya stendi. Ujenzi huu utaanza baada ya kukamilika upembuzi yakinifu. Michoro imekwisha kamilika. Ndugu zangu wa Rufiji, tunayo miradi inayoendelea. Kazi kubwa ya ujenzi wa Rufiji tuliianza pamoja, na niwashukuru kwa kuridhia mimi niingie kwenye ndoto zenu, ndoto za wazee wetu, ndoto za waasisi wa Rufiji hii. Nataka niwathibitishie tunayo miradi zaidi ya 12 ambayo inakuja na mingine inaendelea. Tumekarabati hospitali yetu ya wilaya ya Rufiji iliyoko pale Utete, ukarabati mkubwa kabisa, zaidi ya milioni 900 tumekwisha peleka kwenye hospitali yetu ya wilaya na ukarabati unaendelea. Na hivi karibuni Rais Samia ameridhia na ametoa fedha milioni 800 ya kuongeza ujenzi katika hospitali yetu ya wilaya iliyoko pale makao makuu ya wilaya ya Utete. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hospitali ya wilaya inakwenda sambamba na ukarabati na ujenzi wa vituo vipya vya afya. Naomba niwaarifu kwa kuwa mzigo mkubwa wa tarafa ya Ikwiriri tumekuwa tukitumia kituo cha afya kimoja cha Ikwiriri. Rais wetu Dr. Samia, kwa ndoto na maoni yenu ninyi wenyewe mlioniambia mimi kwamba tarafa ya Ikwiriri imezidiwa na mzigo mkubwa kwa sababu kituo cha afya ni kidogo, mkaniambia wazee wa tarafa ya Ikwiriri, wananchi wa Mgomba, Mheshimiwa diwani wa Mgomba, diwani wa Umwe na diwani wa Ikwiriri, wakasema tuongeze kituo kipya cha afya. Naomba niwape salamu za Rais Samia. Tunakwenda kujenga kituo kipya cha afya kata ya Umwe. Tunakwenda kujenga kituo kipya cha afya kata ya Umwe. Kituo hiki kitakuwa na umuhimu wake na aina yake. Kitakuwa ni kituo cha mfano. Kitakuwa ni kituo cha ghorofa tatu, ghorofa tatu kitajengwa hapa kata ya Umwe. Kitakuwa ni kituo chenye thamani ya zaidi ya bilioni 2. Zaidi ya bilioni 2. Halmashauri ya mji itakwenda sambamba na magorofa. Na ndio maana tukasema Umwe tunakwenda kujenga kituo cha afya ambacho kitakuwa na hadhi ya mji. Hebu waonyeshe kituo cha afya cha Umwe. Hebu tuonyeshe kituo cha afya cha Umwe kitakavyokuwa. Watu wa media, hebu tuonyeshe kule kwenye TV. Kituo hiki Rais Samia tayari amekusharidhia na amekwishatoa takribani milioni 800 Ambayo imeingia kwenye halmashauri ya wilaya ya Rufiji, halmashauri ya mji Rufiji, ili mchakato wa ujenzi wa kituo hiki uanze mara moja. Lakini kule Muhoro, ninyi mnajua madhara ya mafuriko tuliyopata pale Muhoro. Rais Samia ameridhia na amekwisha toa fedha ya ujenzi wa kituo kipya cha afya kata ya Muhoro. Tunakwenda kujenga kituo cha afya. Rais Samia ametoa zaidi ya milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha afya Muhoro. Hakuishia hapo. Kule Mbwala, Rais Samia kule Nambunju ametoa fedha ya ujenzi wa kituo cha afya cha Nambunju kitakachojengwa Nambunju katika kata ya Mbwala. Kituo hiki kitagharimu takriban shilingi milioni 750. Naomba niwaarifu kwamba fedha hii imekwisha ingia Rufiji na mkandarasi amekwisha patikana na ujenzi naamini unaendelea, mchakato wa ujenzi unaendelea kwa ajili ya ujenzi wa vituo hivi vya afya viwili. Lakini vituo vya afya hivi vitakwenda sambamba na ujenzi wa zahanati mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kujenga zahanati mbalimbali. Kwanza tunakwenda kuboresha zahanati ya Mbwara, na Rais Samia ametoa milioni 350 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa zahanati mpya ambayo inakwenda kujengwa pale Mbwara. Tunakwenda kujenga zahanati mpya pia Chumbi C, na fedha hii imekwisha ingia kwenye halmashauri yetu ya wilaya. Mkurugenzi tayari fedha hii anayo. Tunakwenda kujenga zahanati nyingine pale Kiwanga. Tunajenga zahanati Kiwanga na Shela kata ya Muhoro. Tunakwenda kujenga zahanati mpya Mgomba Kaskazini. Tunakwenda kujenga zahanati mpya Mgomba Kaskazini. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia. Tunakwenda kujenga zahanati mpya Muhoro Mashariki. Tupige makofi mengi sana wana Muhoro. Tunajenga zahanati King'ongo. Tunakwenda kujenga zahanati Shauri Moyo. Tunakwenda kujenga zahanati Kikobo. Tupige makofi mengi sana wana Rufiji. Mapinduzi haya hayajapata kutokea. Mambo haya hayajapata kutokea. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mchengerwa? Nani kama Mchengerwa? Nani kama madiwani wa Chama cha Mapinduzi? Tuwapigie makofi mengi sana madiwani hawa. Wanafanya kazi kubwa ya kunishauri na mimi kuyabeba kuyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, hali za uchumi wa Rufiji. Tunaendelea kuimarisha hali ya uchumi wananchi wetu wa Rufiji. Hivi karibuni, naomba niwaarifu, tumepokea wawekezaji mbalimbali. Wapo wawekezaji wanaokwenda kujenga kiwanda cha sukari. Ninaamini michakato ya mazungumzo inaendelea na mkurugenzi utalisimamia hili kuhakikisha kwamba wajenzi hawa wa kiwanda wamefata maelekezo ambayo tuliyokubaliana mabaraza ya madiwani wayafate, na mchakato wa ujenzi wa kiwanda cha sukari uweze kuendelea. Lakini hivi karibuni tumepokea wawekezaji wengine ambao wanakwenda kuwekeza pale Nyamwage. Kwa mara ya kwanza kabisa tunakwenda kupata mradi mkubwa Afrika, na mradi huo hautakuwa kwengine, utakuwa Tanzania. Si Tanzania kwengine, utakuwa Rufiji. Tujipigie makofi mengi sana wana Rufiji. Nataka niwaambie, mapinduzi haya tunayoyafanya, vizazi na vizazi vya Rufiji vitasimulia kazi kubwa hii ambayo mimi na ninyi tumeshirikiana katika kuijenga wilaya yetu hii ya Rufiji. Mradi huu utagharimu zaidi ya trilioni 3, trilioni 3, trilioni 3. Mradi huu ambao tayari kijiji kimepokea zaidi ya bilioni 2.9 na wananchi wamekwisha fidiwa, wananchi wa eneo la Nyamwage. Mradi huu utakwenda kutoa ajira zaidi ya 6,000. Tupige makofi mengi sana vijana ambao tunakwenda kuajiriwa kupitia mradi huu. Mategemeo yetu, mradi huu na mazungumzo yanayoendelea kati ya halmashauri na mwekezaji ni kwenda kujenga Muhoro bandari mpya itakayojengwa kata ya Muhoro, itakayotumika kusafirisha ndizi zitakazozalishwa katika eneo la mradi. Mategemeo yetu wana Rufiji ni kwamba kwa siku Tutakuwa na uwezo wa kusafirisha ndizi kontena 40 kwa siku moja. Tupige makofi mengi sana wananchi wa Rufiji. Ndoto hizi zinatimia kwa sababu mimi na ninyi tumeamua kuijenga wilaya yetu hii ya Rufiji. Rufiji hoye! Ujenzi wa nyumba zaidi ya 400 unaendelea katika eneo la mradi. Kwa hiyo mafanikio haya ni kwa sababu tumeamua kuijenga Rufiji. Amezungumza mwenyekiti wa halmashauri kuhusu shule tulizokuwa nazo. Nataka niwaambie kwa muda mfupi, kwa idadi kubwa ya wananchi wa tarafa ya Ikwiriri, tumejenga shule mpya inayoitwa na kutambulika kwa jina la Rufiji Sekondari. Tupige makofi mengi sana wananchi wa tarafa ya Ikwiriri. Shule hii itakayoanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita imekwisha sajiliwa na sasa wanafunzi wanaendelea kujifunza. Kwa mara ya kwanza tumejenga shule mpya ya sekondari Kiwanga. Tupige makofi mengi sana kwa wananchi wa Muhoro. Tumejenga shule mpya na tunaendelea na michakato ya ujenzi wa shule mpya kule Chemchem. Tupige makofi mengi sana shule hii mpya ya kata. Nampongeza diwani wa kata ya Chemchem kwa ushirikiano wake kwangu kwa kazi kubwa tunayoifanya kwa wananchi wa Chemchem. Tunajenga shule mpya ya sekondari Ujamaa. Tupige makofi mengi sana kwa wananchi wa kata ya Ngorongo. Shule imekamilika na kazi inaendelea. Tumejenga shule mpya ya sekondari Mchengerwa iliyoko kule Mbwara, iliyopo kule Ngarambe. Tupige makofi mengi sana kwa wananchi wa kata ya Ngarambe. Tumejenga shule mpya ya sekondari ya Bibi Titi Mohamed. Tumpigie makofi mengi sana bibi yetu Bibi Titi Mohamed kwa kazi kubwa aliyofanya akiwa ni mbunge wa kwanza wa jimbo hili la Rufiji. Sasa tarafa ya Ikwiriri tunakwenda kujenga shule maalum ya amali, shule ya ufundi itakayogharimu takriban shilingi bilioni 1.6. Fedha hizi tayari mkurugenzi anazo na tunakwenda kuanza ujenzi mwezi huu kujenga shule ya kisasa kabisa ya amali ambayo itakuwa ni technical school ya watoto wenye vipaji maalum. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Tumejenga shule ya sekondari ya Samia, shule ya sekondari ya Bwawani na shule ya sekondari ya Nyamwage. Michakato na ujenzi unaendelea. Tupige makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia. Shule mpya za msingi ambazo zimekwisha jengwa mpaka sasa hivi na ambazo nyingine zitaendelea kujengwa kwa mwaka huu wa fedha. Shule ya msingi Mpima, tupige makofi mengi sana wanamgomba. Shule ya msingi Kifuru, tupige makofi mengi sana wanatarafa Ikwiriri. Shule ya msingi Mtanange, tupige makofi mengi sana wanamtanange. Shule ya msingi Masaki, shule ya msingi Shela, shule ya msingi Rufiji, shule ya msingi Nyamidege, shule ya msingi ya Mupi, shule ya msingi Mlangalaya, Nyangalaya, shule ya msingi ya Nyandote, tupige makofi mengi sana. Shule ya msingi Kilimani na shule ya msingi Kindwiti. Shule hizi zilizojengwa na ambazo zinakwenda kujengwa na ni mipango na maamuzi ya dhati niliyoamua kuyafanya mimi kwa kumuomba rais wetu Dr. Samia aridhie kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi ambazo zitakwenda kuleta mapinduzi makubwa kwa wananchi wa jimbo letu hili la Rufiji. Kituo chetu cha afya cha Ikwiriri nimekizungumza na ukarabati. Ninyi wananchi wa Rufiji mnaujua ukarabati mkubwa unaoendelea, na lazima tukiri kwamba kituo chetu sasa kimekuwa kituo bora kabisa. Lakini nimekiona kituo kile na nichukue hatua hii kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri. Kituo cha afya Ikwiriri kwa uzuri wake kingependeza sana kama uzio ule ungekuwa uzio mrefu kidogo kutenganisha maeneo ya wananchi na maeneo ya uzio wa kituo chetu cha afya. Kwa hiyo nikuelekeze mkurugenzi, mjipange kuhakikisha kwamba kituo cha afya Ikwiriri uzio umekamilika mara moja, ili wananchi wetu wa Rufiji waweze kufurahia serikali yao ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia. Katika zahanati, kama nilivyotangulia kusema, zahanati ya Mihiru na Nyamidege, Rangi Tatu, King'ong'o, Shauri Moyo, Nyakipande, Mgomba Kaskazini, Kikobo pamoja na Mbwala. Baadhi ya zahanati hizi tayari fedha imekwisha ingia katika eneo letu la halmashauri. Lakini naomba niwakumbushe kwamba kazi kubwa ya ujenzi wa Rufiji haikuwa ni tu kujenga miundombinu ya elimu, miundombinu ya afya. Tumejenga nyumba za watumishi, na kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu tumejenga nyumba zaidi ya 32 za watumishi katika wilaya yetu hii ya Rufiji. Watumishi wa sekondari, shule za sekondari ni 12, msingi ni 9, na katika eneo la afya ni nyumba takriban 11. Rufiji hoye! Rufiji hoye! Ndugu zangu wa Rufiji, ninaomba niwakumbushe hakuna kutoka leo, leo mpaka asubuhi. Ndugu zangu wa Rufiji, ninaomba kuwakumbusha heshima ya jamii. Heshima ya jamii hupimwa kwa ujasiri na juhudi za wananchi wake. Niwakumbushe juhudi za Rufiji wakati wa ukombozi wa taifa letu. Juhudi hizi ni lazima sisi wa Rufiji tujitoe katika kufanya kazi kwa bidii. Kazi kubwa inafanyika leo, na ninyi wa Rufiji ni mashahidi kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini pia matumaini ambayo ninyi wananchi wa Rufiji mlitamani kuona mimi kama mbunge wenu ninayafanya. Wana Rufiji, 2015 wakati naingia, Rufiji haikuwa na lami hata nusu kilomita. Rufiji haikuwa na lami hata nusu kilomita. Wakati naingia mimi Rufiji, niliwaambia nipeni, nitakwenda kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwa Mrufiji mmoja na kwa Warufiji mbalimbali, mtu mmoja mmoja na walio wengi. Ndugu zangu wa Rufiji, ndoto za waasisi wa Rufiji hii, ndoto za wazee wetu, ndoto za vijana kuiona Rufiji ikistawi kwa barabara za lami. Ninyi na mimi tunaingia katika historia kwa mara ya kwanza kabisa. Rufiji tumekwenda kuweka lami na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tupige makofi mengi sana kwa kila Mrufiji kwa mafanikio haya. Nataka niwathibitishie Rufiji oye! Nataka niwathibitishie, niseme nisiseme? Nataka nisikie mpaka mwisho kule, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sasa tunaendelea na ujenzi kiwango cha lami mitaa yote ya Ikwiriri. Tumekwisha anza na zaidi ya kilomita 15. Tumekwisha anza zaidi ya kilomita 15. Tunapozungumzia halmashauri ya mji, maana yake ni kwamba mji ni lazima uwe na barabara kiwango cha lami. Sasa tunajenga lami Rufiji. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mchengerwa? Nani kama Mchengerwa? Sijawasikia kule mwisho kwenye kibanda. Nani kama Mchengerwa? Nani kama Mchengerwa? Hayo mnayoona, hizo picha mnazoona, hiyo ni Utete Rufiji, ambako tunajenga kiwango cha lami makao makuu ya wilaya, na niwathibitishie tunakwenda kumaliza, tutajenga kiwango cha lami katika maeneo yote ya Utete. Nataka niwathibitishie tunakwenda kumaliza lami kwa namna ambavyo rais wetu ametupatia mitaa yote ya tarafa ya Ikwiriri. Nataka niwathibitishie pale Muhoro tunajenga daraja la kisasa lenye ukubwa ambao utagharimu zaidi ya bilioni 17. Nataka niwathibitishie wana Muhoro, tunakwenda kujenga lami kuanzia Kilwa Road mpaka unaingia ndani Muhoro. Tupige makofi mengi sana wana Muhoro. Tunakwenda kujenga lami katika maeneo ambapo mimi na ninyi hamkuwahi hata kuota kwamba siku moja tutaweka lami katika mitaa hiyo. Nataka niwathibitishie hapa tunapozungumza kiwango cha lami, ujenzi wa barabara zetu kiwango cha lami kule Mloka unaendelea, Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tunayo changamoto kutoka pale Nyamwage kwenda mpaka mpakani. Nyamwage, Mbwala na Mbunju. Tayari wataalamu wako site, wanaendelea kufanya mapitio. Dhamira yangu na dhamira ya serikali ni kuiona Nyamwage watu wasiwe na haja tena ya kupita Muhoro. Ukitoka Nyamwage utakwenda Mbwala, ukitoka Mbwala na kiwango cha kizuri kabisa unakwenda na Mbunju, ukitoka na Mbunju unaunganisha mpaka mpakani Kilwa. Huna haja tena ya kupita Muhoro. Nani kama Dr. Samia? Haya yote yanawezekana na yamewezekana, na wananchi wa Ngarambe ni mashahidi. Nilipoingia Ngarambe haikuwa na kituo cha afya. Nilipoingia Ngarambe haikuwa na sekondari. Nilipoingia Ngarambe barabara zilikuwa zimechakaa. Naomba niwathibitishie, ujenzi wa barabara kutoka Utete kwenda Ngarambe unaendelea, kilomita 70 unaendelea, kilomita 70. Tunajenga kiwango kizuri ambacho wananchi wetu wa Ngarambe watafurahia serikali yao. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mchengerwa? Nataka niwaombe wana Rufiji, ni lazima Rufiji iendelee kuwa mfano wa ukombozi wa kiuchumi. Ndugu zangu wa Rufiji, uchumi tunao. Uchumi wetu ni ardhi yetu tulionayo. Hakuna Mrufiji mwenye kutamani kulima akakosa ardhi, kwa sababu ardhi tunayo. Nilipokwenda Ruvuma wiki chache zilizopita, nilijionea wananchi wa Ruvuma wakilima eka 5, eka 10, eka 20 mpaka ekari 50, wakiuza mazao, wakiotoa Ruvuma wakileta Dar es Salaam. Nikamuuliza mbunge wa Ruvuma na mkuu wa wilaya, wananchi hawa wamewezaje kulima eka 10, ekari 20? Akaniambia wananchi hawa wanalima kwa jembe la mkono, wanalima kwa jembe la mkono. Na mimi nikasema leo nitawaomba wana Rufiji, mapinduzi makubwa ninayoyafanya sasa ya kuibadilisha Rufiji inatuhitaji sisi wa Rufiji tuwe na uchumi wa kutumia, vinginevyo watakuja wageni waishi kwenye miji yetu. Miji inapokuwa, barabara zinapojengwa, na barabara hizi hazijengwi barabara tu, barabara zote zinazojengwa zitawekwa taa za barabarani, zote zinazojengwa, barabara zote zitawekwa taa za barabarani. Ikwiriri yote itakuwa na taa za barabarani, Ikwiriri yote yote, Ikwiriri, Kilwa Road mpaka Muhoro ndani itakuwa ni taa za barabarani. Nyamwage kuelekea na Mbunju, unapoanza Nyamwage taa za barabarani. Ukifika Mbwala, mji wa Mbwala utakuwa na taa za barabarani. Ukifika kule na Mbunju itakuwa taa za barabarani. Ni waombe wa Rufiji sasa, wakati ni sasa. Hatuna wakati mwingine wa kufanya kazi isipokuwa wakati ni sasa. Niwaombe sana wa Rufiji, uchumi tunao, ardhi tunayo. Niwaombe wa Rufiji tujitokeze kwenda kufanya kazi. Jihadi pekee tulionayo sasa wa Rufiji ni kwenda kufanya kazi kwa bidii. Nawaomba sana ndugu zangu, twendeni tukailishe Tanzania. Kwa ardhi tulionayo tunaweza kuilisha Tanzania. Niwaombe twendeni tukafanye kazi kwa bidii. Akina mama twendeni tukafanye kazi kwa bidii. Vijana twendeni tukafanye kazi kwa bidii. Wazee twendeni tukafanye kazi kwa bidii. Nataka niwaambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, heshima tulionayo Rufiji kwa kazi kubwa ya ukombozi wa Tanzania wakati wa uhuru ni kwa sababu wa Rufiji walikuwa na pesa. Wapigania uhuru waliotoka Rufiji, waasisi walikuwa na pesa. Bibi Titi Mohamed alikuwa na pesa. Bibi Titi Mohamed ni mbunge wa kwanza wa Rufiji, alikuwa na pesa. Aliwakaribisha watu kwa gharama zake, aliwasafirisha watu kwenda kudai uhuru kwa gharama zake, alikuwa na fedha. Lakini mimi na wewe leo tuamue, ardhi tunayo. Nimwelekeze mkurugenzi, vijana hawa wapatie mashamba waende wakalime, na mimi niko tayari kuwasaidia kuwatafutia masoko, niko tayari kuwatafutia masoko, niko tayari. Wenye viti wa mitaa, kwa kuwa Rufiji sasa tutakuwa na mitaa, wenye viti wa mitaa, Tarafa ya Ikwiriri, wenye viti wa mitaa tarafa ya Mkongo, wenye viti wa vijiji tarafa ya Muhoro, wapeni ardhi vijana waende wakalime, wapeni ardhi vijana waende wakalime. Msikate tamaa, niko na ninyi, sitawaacha kamwe, niko pamoja na ninyi. Wale watakaojitolea kwenda kulima, niko pamoja na ninyi. Wenye kuhitaji kupata mitaji, tayari halmashauri imefungua. Rais wetu ametupa bilioni 106. Vijana twende tukakope, twende shambani tukalime. Mtaji wetu ni kilimo, asilimia 99 tunategemea kilimo, hakuna la zaidi. Niwaombe vijana tusikae mitaani. Mimi peke yangu sitaweza kuijenga Rufiji, peke yangu sitaweza. Nawaomba na ninyi tushirikiane, wafanyabiashara, wakati ni sasa. Mikutano hii mikubwa inaleta watu wengi. Wafanyabiashara, wakati ni sasa. Jengeni mahoteli, watu watakuja. Mimi nitaleta watu. Jengeni mahoteli, jengeni migahawa, watu wanakuja Rufiji. Leo watu wamekosa pa kulala kwa sababu watu wengi wamekuja Rufiji. Lakini ikumbukwe mwezi wa 12 tutakuwa na Bibi Titi Mohamed. Sherehe zetu ziko pale pale. Sherehe zetu za Bibi Titi ziko pale pale. Shughuli ya leo haijafuta sherehe zetu za Bibi Titi Mohamed. Leo nimesema nije kwa mapenzi nilionayo kwenu ninyi ndugu zangu, babu zangu, bibi zangu, mama zangu, watoto wangu, vijana wangu, dada zangu. Leo nimesema nije nizungumze nanyi. Leo nimesema nije niatoe ya moyoni kwenu. Ninawapenda sana ndugu zangu wa Rufiji. Ninawapenda, nimewashiba kwenye moyo wangu. Akina mama, vijana, watoto, wazee, nawapenda sana. Shughuli yetu iko pale pale. Na mwaka huu itakuwa ni komesha kabisa. Mwaka huu mwezi wa 12 itakuwa komesha kabisa. Mwaka huu shughuli yetu iko pale pale. Shughuli hii mwaka huu naona uwanja huu umejaa, sijui twende wapi. Sijui twende wapi. Na nimwelekeze mkurugenzi katika mipango yetu sasa tulionayo baada ya mwaka 2025 ni kujenga uwanja mzuri wa kisasa ambao tutakuwa tunakutana kama hivi. Waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote, tuliweke hili kwenye ajenda, tuanze mipango. Mkurugenzi wapeleke madiwani Kinondoni, waende wakazungumze na mkurugenzi wa halmashauri wa manispaa ya Kinondoni, wakazungumze na madiwani wa Kinondoni, wapeleke hawa ili watuambie Kinondoni wamewezaje kujenga uwanja wa kisasa, kwa sababu sioni niwaweke wapi. Uwanja huu umejaa, uwanja umejaa kwa mapenzi yenu kwangu, mapenzi yenu kwa rais wetu Dr. Samia. Sijapata kuona umati huu katika uwanja wa Ujamaa umejaa, uwanja umejaa. Sasa tujipange, tujenge uwanja wa kisasa ambao tutautumia kwa ajili ya mikutano, ambao tutautumia kwa ajili ya kuzungumza kama hivi, ambao tutautumia kufanya sherehe mbalimbali, mazungumzo yetu mimi na ninyi. Na kwa kuwa tumeamua mwezi wa 12 kukutana na kila Mrufiji, Warufiji wote walioko Tanzania nzima, na hii kazi hii ninamkabidhi Bwana Kiolobele. Bwana Kiolobele, utafanya kazi hii kuhakikisha kila Mrufiji tumekutana hapa kwenye sherehe za Bibi Titi Mohamed mwaka huu. Mwaka huu tunataka tufanye komesha. Ndio, mwaka huu tunataka tufanye komesha. Wameniambia rafiki zangu kwamba kutakuwa na mchele kilo 10,000 watu wale wiki nzima. Wameniambia rafiki zangu kwamba mwaka huu wanataka tuchome nyama hapa, ng'ombe 50. Watu wachome nyama na wale vizuri kabisa. Na mwaka huu tumesema itakuwa ni komesha. Wapi? Kwa sababu hatuna uwanja wa kufanya, uwanja umejaa. Tufanyie wapi? Niambieni, sijasikia kule mwisho, tufanyie wapi?
Tufanyie wapi? Nataka niwaambie, siasa zetu tumeamua kufanya siasa za kubadilisha maisha yenu. Tumeamua kufanya siasa za kubadilisha maisha yenu. Hatuna mzaha na hili. Na yeyote tumesema, yoyote kati yetu ambaye anadhamiria kutuvuta shati, kuturudisha nyuma, kutupunguzia kasi ya maendeleo, huyo atakuwa halali yetu. Hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali hata kidogo. Hatutakubali hata kidogo. Yeyote aturudishe nyuma katika harakati za kutafuta maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Rufiji oye! Hivyo ni waombe, Rufiji oye! Rufiji oye! Rufiji safi! Rufiji safi! Tunyoshe mikono hivi niwaone mpaka mwisho kule. Mbona siwaoni kule mwisho? Rufiji oye! Rufiji safi! Ndugu zangu, mabadiliko yoyote katika taifa, mabadiliko yoyote, nawapenda sana Warufiji. Leo mpaka nimeemezwa kwa umati huu. Mabadiliko yoyote makubwa, mabadiliko yoyote makubwa na madogo huanza na hatua. Mabadiliko yoyote huanza na hatua. Hicho ni kituo cha afya cha Umwe kinachokwenda kujengwa. Mabadiliko yoyote huanza na hatua. Mabadiliko makubwa na mabadiliko madogo huanza na hatua. Mabadiliko yoyote katika taifa huanza na hatua. Rais wetu Dr. Samia ameendeleza hatua na amefanya kazi kubwa sana. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Akina mama pale sijawasikia. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Niwaombe Warufiji, niwaombe Warufiji, tuamue kupiga hatua sasa. Tuamue sasa kupiga hatua za maendeleo. Mabadiliko yoyote yanaamua kuwa ni ndoto, mabadiliko yoyote ni hatua. Niwaombe twende pamoja katika hatua za maendeleo ya kwenda kuibadilisha Rufiji. Twende pamoja, tuamue pamoja, tuamue kuibadilisha Rufiji. Tunyoshe mikono, tumeamua kuibadilisha Rufiji. Kila mmoja wetu anyoshe mikono. Kila mmoja, kule mwisho sijawaona, hapo katikati sijawaona. Tumeamua kwa pamoja kuibadilisha Rufiji. Tuseme kwa pamoja, tumeamua kwa pamoja. Tuseme, sijawasikia. Tumeamua kwa pamoja. Tumeamua kwa pamoja, mimi na wewe, kwenda kuibadilisha Rufiji. Tutafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya vizazi vyetu, vizazi vya leo na vizazi vijavyo, kuhakikisha Rufiji unakuwa mji mkubwa, kuhakikisha Rufiji inakuwa kama Ulaya. Tupige makofi mengi sana, makofi, sijawasikia. Niwaombe sote kwa pamoja tuamue kwenda kuleta mabadiliko haya makubwa. Vijana wangu, tuamue twende tukafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya Rufiji yetu. Twende tukafanye kazi kwa bidii kwa ajili ya ujenzi wa Rufiji yetu. Jengo hilo ndio jengo la halmashauri ya mji linalokwenda kujengwa hapa Ikwiriri. Rufiji hoye! Mbona siwasikii kule mwisho? Rufiji hoye! Hapo katikati sijawasikia. Rufiji hoye! Huku nyuma sijawasikia. Rufiji hoye! Twende tukaibadilishe Rufiji. Nimelizungumza hili kwa kina kwa sababu natamani maendeleo kwa kila mmoja wetu, kila Mrufiji natamani maendeleo, kila kijana natamani maendeleo, akina mama natamani nione maendeleo. Sasa maendeleo hayawezi kuja bure.
Nawashukuru sana kwa mapenzi haya. Nawashukuru sana kwa mapenzi haya. Rufiji oye! Rufiji safi! Nataka nimalizie mambo mawili. Kaeni kimya nimalizie mambo mawili. Kaeni kimya nimalizie mambo mawili. Mafanikio ya Rufiji yanahitaji umoja na mshikamano. Sikilizeni kwa makini, walioko kule nyuma hawajasikia. Mafanikio ya Rufiji yanahitaji umoja na mshikamano baina yetu. Mafanikio ya Rufiji yanahitaji kupendana. Mafanikio ya Rufiji yanahitaji mshikamano. Ninawaomba tushikamane kwa ajili ya kujenga Rufiji yetu. Ninaomba tupendane. Wale wenye roho ya kwakere, sasa wakati huo umekwisha. Wakati ni sasa, sote kwa pamoja kwenda kuijenga Rufiji. Ninawaomba sana, mafanikio haya hayawezi kuja bila sote kuwa na umoja na mshikamano. Ninawaomba umoja na mshikamano. Ninawaomba sote twende tukafanye kazi kwa ajili ya kuijenga Rufiji. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, kuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Rufiji, Tanzania ina serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ina serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia tuna serikali za mitaa. Serikali yoyote ili iweze kuwa serikali inahitaji serikali za mitaa. Ndugu zangu, niwaombe sana, msingi wa taifa lolote, msingi wa Tanzania ni serikali za mitaa. Ninawaomba wale vijana, wazee, akina mama wenye miaka 18 na kuendelea, kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu ni kwenda kujiandikisha. Ni siku za kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Twende sote tukajiandikishe ili tarehe 27 tuweze kupiga kura ya kuchagua viongozi ambao watakuwa wazalendo kwa taifa hili, ambao watakwenda kuleta mapinduzi makubwa, mapinduzi ya kiuchumi, uchumi wetu sisi wenyewe na uchumi wa jamii yote kwa ujumla. Ninawaomba sote, vijana kwa wazee, tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kuanzia kesho, tukapange misururu kwa ajili ya kujiorodhesha ili tarehe 27 tuweze kupiga kura ya kuchagua wenye viti wa mitaa, tuweze kupiga kura kwa ajili ya kuchagua wenye viti wa vijiji na vitongoji na wenye viti wa serikali mbalimbali za mitaa. Niwaombe sana Warufiji, niwaombe sana wananchi wa Kibiti, niwaombe wananchi wa Kilwa, niwaombe Watanzania wote kwa ujumla, wana kusini, wana magharibi na mashariki, tujitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11. Tujipange kwenda kuchagua viongozi ambao watakwenda kuleta mabadiliko makubwa kwa taifa letu hili. Niwaombe sana tujitokeze kwa wingi. Nimalizie mwisho, salamu zangu za mwisho. Haya yote yaliyozungumzwa leo ni kwa sababu taifa letu limepata kiongozi mahiri, ni kwa sababu taifa letu limepata kiongozi mzalendo, ni kwa sababu taifa letu limepata kiongozi jasiri. Mapinduzi makubwa ya kiuchumi, majengo mbalimbali ya miundombinu yanayokuja Rufiji, pwani ya kusini na maeneo mengine ambako katika miaka mingi hayakufaidi matunda ya taifa letu, ni kwa sababu tumepata rais mchapakazi, rais makini, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Dr. Samia? Ninawaomba sana tuelewe kazi anayofanya Dr. Samia imewastaajabisha walio wengi, imewastaajabisha walio wengi. Mabarabara mnayoona Rufiji, vituo vya afya na zahanati mnazoona Rufiji ni kazi ya Dr. Samia, ni mimi nikiwa msaidizi wake wa karibu kabisa. Ninawaomba sana Warufiji, tumlipe kwa neema na rehema, tumuombee dua Kwa kazi hii kubwa aliyofanya kwa Rufiji yetu hii. Tumuombee dua kwa kazi kubwa aliyofanya kwa taifa letu Tanzania. Mgawanyo wa pato la taifa leo hii umekuwa ni wa usawa. Kila Mtanzania, kila mkoa, mikoa yote 26, bara na visiwani, wananufaika na uongozi wa Dr. Samia kwa kazi kubwa anayofanya kwa taifa hili. Amejenga mahospitali, amejenga vituo vya afya, amejenga mazahanati. Rais Samia ni mtetezi wa wanyonge. Rais Samia ni mlezi wa wanyonge. Rais Samia amefanya kazi kubwa kwa taifa letu Tanzania. Wapo ambao hawakutamani kuyaona haya. Niwathibitishie, rais wetu ni rais imara. Rais wetu amefanya kazi kubwa ya kuleta mapinduzi makubwa katika maeneo yetu. Baada ya maelezo haya, nichukue fursa hii niwashukuru sana. Kumekuwepo na baadhi ya viongozi kupitia vyama mbalimbali, ACT, Chadema na vyama vingine, leo walitamani kuja hapa kunikabidhi kazi zao, kadi zao. Kwa bahati mbaya muda wetu umekuwa mdogo. Muda wetu leo umekuwa mdogo. Lakini wathibitishie, mwezi wa 12 wale wote waliokuwa upinzani ambao wameniambia wako tayari kurudi CCM kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya katika wilaya yetu ya Rufiji, tutawapokea mwezi wa 12, nitawapokea mimi mwenyewe. Tupige makofi mengi sana. Maana yake tumekubaliana kufuta kabisa upinzani Rufiji. Warufiji walihitaji maendeleo, na maendeleo ndio haya ambayo tunawaleta kwa ajili ya wananchi wetu. Sasa kwa kuwa muda wetu umekuwa mdogo, ninatamani leo ningeongea na ninyi siku nzima, lakini nitajipanga vizuri na nitaomba wasaidizi wangu wahakikishe mwezi wa 12 katika shughuli za Bibi Titi nipate angalau masaa 6 ya kuzungumza nanyi, masaa 6. Masaa 6 ya kuzungumza nanyi, kwa sababu bado nina mengi ambayo sijayamaliza. Kwa mapenzi ya dhati nilionayo nanyi Warufiji, kwa mara ya kwanza mmekuwa mkiona wasanii wa kila aina. Uongo jamani? Uongo? Hebu tupige makofi kwa kazi hii kubwa ya kuleta wasanii mbalimbali. Mbona kule sijaona? Basi naondoka nao leo. Makofi hayatoshi haya, naondoka nao. Kule mwisho sijaona. Sasa Rufiji oye! Hakuna msanii ambaye hatujamleta Rufiji. Nani hatujamleta? Nani hatujamleta? Wasanii wote tumekwisha waleta. Mimi naahirisha mkutano, naondoka zangu sasa, tumefunga mkutano. Tumeleta wasanii karibu wote, alibaki mmoja tu. Nani? Alibaki mmoja tu. Wengine wote wameshakuja Rufiji, wamekuja kuniunga mkono. Pamoja na kwamba mapenzi yenu kwangu hatuhitaji wasanii, kwa sababu mnanipenda kwa kazi kubwa ambayo naifanya kwa taifa hili na kazi kubwa tunaifanya kwa ajili ya Rufiji. Kwa mapenzi ya dhati walionayo wasanii hawa rafiki zangu, leo nawaletea leo nani? Nawaletea leo? Leo nawaletea nani? Naomba nimtambulishe kwenu rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu wa karibu kabisa, ambaye tumekuwa naye leo siku nzima. Tumekuwa naye toka asubuhi leo. Tumepita kituo cha afya cha Ikwiriri, akazungumza pale na wagonjwa, tukazunguka naye mitaa ya Ikwiriri. Leo tunamleta Simba Diamond Platnumz. Karibu sana Diamond Platnumz.